Akizungumza na Emuria FM, mkulima wa ng'ombe wa maziwa kutoka kijiji cha Pasama, eneo bunge la Teso Kusini, kaunti ya Busia, Bwana Bernard Wendera Emodoka anasifia kilimo cha ufugaji wa ng'ombe wa maziwa yana faida maradufu. Hii ni baada ya ufugaji huo kumpatia mapato bora.
Kwa majina naita Bernard Wandera Modoko. Nimeanza hii mambo ya ufugaji kitambo, hasa nilijifunza kwa shule, nikaanza kujifunza hapo kuhusu mambo ya ng'ombe, mifugo. Kwa hivyo nikapata kwa jirani wangu alikuwa na ng'ombe ya grade na yangu ilikuwa ya ng'ombe ya kienyeji. Nikaenda kwake nikapeleka, nikapandisha, nikapata ng'ombe ya cross ya kike. Sasa hiyo ng'ombe nikaendelea nayo, nikaanza sasa artificial sasa sahi kupandisha, nikapata ng'ombe moja ya maziwa sasa sahi ambayo ni ya Friesian ambayo sahi imeningoja sahi naenda kama miaka 15.
Pia anazidi kusema kuwa ufugaji wa ng'ombe wa maziwa humpa mbolea ambayo anatumia katika upanzi wa sukuma wiki. Vilevile ng'ombe hao wanampa maziwa ambayo ni faida kwake.
Huo ng'ombe sana sana ni mbolea, hasa organic manure napanda kwa hiyo ng'ombe. Napanda saa hii mboga, niko na 1 acre ya sukuma ambayo na supply nauzia, na maziwa pia napata hasa 7 liters kwa siku, na naona ni faida kubwa sana. Saa hizo pesa nimesomesha watoto wangu, mmoja amemaliza college na wengine saa hii wako college, wengine wanasomea agriculture na ni faidi katika nyumbani hapa, napata hizo pesa sasa nafungua mambo ya kilimo hapa nyumbani.
Mkulima huyo anawarai wakulima kubadili mbinu ya ufugaji wa ng'ombe na kujiingiza kwenye ufugaji wa ng'ombe wa maziwa wa kisasa ili iwape faida na mapato bora.
Wakulima wenzangu waige sasa mbinu ya sahihi ya ufugaji ya ng'ombe wa maziwa. Hasa waende kwa mtu wa daktari alete hiyo ni awapandishe wapate ng'ombe wa saizi, ako na faida sahi, na unaweza ukapata hata zaidi ya maziwa hapo, na inaweza kaelimisha watoto wako. Utakuwa na stress na mambo ya shule. Wakifukuza mtoto nakuta hizo pesa ndio nalipia huko, na ingine hata pia unakunywa.
Nikiripotia mitabendi ya 101.3 Emuria FM kutoka kijiji cha Pasama, eneo bunge la Teso Kusini, kaunti ya Busia, jina langu ni Elijah Nyongesa.